Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ule usajili ambao umeweza kukamilishwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo, ambapo Simba wameweza kumleta mkata umeme, bala lake ni zito kweli kweli. E bwana, fahamu klabu ya soka ya Simba waliweza kuingia sokoni kwa ajili ya kumtafuta mchezaji ambaye atakuwa na uwezo wa kucheza eneo la kiungo mzuiaji, yani namba 6 pase, kwa sababu ya mapendekezo ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha. Mara ya mwisho Simba kuwa na kiungo mkabaji ambaye alikuwa ni hatari zaidi basi ni Tadeo Lwanga, na mara baada ya Tadeo Lwanga kuondoka, basi Simba hawakuweza kufanikiwa kuleta kiungo ambaye ana ile asili ya uzuiaji. Sasa Simba wameweza kuingia sokoni kwa mapendekezo ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha, na hatimaye klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kumsajili kiungo Babacar Sarr, kiungo kutokea katika nchi ya Senegal, na huyu atakuwa ni Msenegali mwingine kujiunga na klabu ya soka ya Simba mara baada ya Pape Ousmane Sakho kupita katika klabu ya soka ya Simba na kuuzwa katika dirisha hili kubwa la usajili, ambapo Pape Sakho ameuzwa katika klabu ya soka KRM inayoshiriki ligi daraja la pili pale Ufaransa. Sasa Babacar Sarr ni mchezaji ambaye Simba wameweza kumsajili kwa sababu ya uwezo wake mkubwa ambao ameweza kuonyesha kiungo huyu ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya US Monastir ya nchini Algeria. Fahamu, kwa upande mwingine tunamshuhudia mchezaji Babacar Sarr ni mchezaji ambaye alianza kucheza soka lake la kulipwa mnamo tarehe 1 Julai 2015 akianzia katika klabu ya AC Pikine inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini Senegali. Na mara baada ya kuitumikia klabu hii mnamo tarehe 1 Septemba 2021 alijiunga na klabu ya soka ya Olympique Beja ya nchini Tunisia. Akiwa na klabu hii ya soka ya Olympique Beja aliweza kudumu nayo kwa misimu miwili, kisha tarehe 1 Julai 2023 akajiunga na klabu ya soka ya US Monastir ya pale nchini Algeria. Nafahamu kwa upande mwingine mchezaji huyu amewahi kupita katika klabu ya soka ya Teungueth mnamo tarehe 1 ya Julai 2019 alijiunga na klabu ya Teungueth ambayo alidumu nao kwa misimu miwili. Teungueth ni klabu ambayo vile vile Pape Ousmane Sakho amewahi kuichezea pale Senegali. Ni klabu kubwa ambayo inatoa wachezaji wakubwa kama Pape Sakho na Babacar Sarr. Mara baada ya kutoka Teungueth ndipo alipoenda Olympique Beja ya nchini Tunisia, kisha kutua Algeria katika klabu ya soka ya US Monastir. Nafahamu kwa upande mwingine mchezaji huyu akiwa na klabu ya soka ya US Monastir amepata kushiriki michuano mikubwa ya Falme za Kiarabu, ambapo michuano hii aliweza kupata nafasi ya kucheza na klabu ya soka ya Al Nassr msimu huu, ambapo klabu yake ya klabu ya US Monastir ilipoteza kwa goli 4-1, lakini nyota huyu alikuwa hodari sana katika eneo la ukabaji pale tulimshuhudia akikabana na viungo wa klabu ya soka ya Al Nassr kama mchezaji Alex Talisca, bila kusahau ameweza kukabana na mchezaji Marcelo Brozovic, bila kusahau katika eneo la katikati pale alikumbana na upinzani mkubwa wa mchezaji bora wa dunia Cristiano Ronaldo, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine aliweza kupepetuana naye vikali. Kwa hiyo kiungo huyu ameshacheza na Ronaldo. Ukiangalia kucheza na Ronaldo ni profile kubwa kwa mchezaji huyu, na bila kusahau ana uzoefu mkubwa wa kuzicheza mechi kubwa, na bila kusahau ameshawahi kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2021 2022 akiwa na klabu ya soka Teungueth ya pale nchini Senegal. Kwa hiyo msimu huo aliweza kupata kucheza mechi zote 6 za hatua ya makundi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa wa michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau mchezaji huyu ameweza kucheza mechi ngumu Babacar Sarr ambaye Simba wameweza kuinasa saini yake kama mchezaji huru mara baada ya kuvunja mkataba na klabu ya soka ya US Monastir. Mchezaji huyu Simba wana